Karibu ili muweze kusikia baba. Lete nyuma polepole.
Halo, halo, halo.
Tusimame hapa kwa roundabout ili kila mtu aweze kuona, ili kila mtu aone. Polepole.
Wamama hai, asanteni sana. Githurai, baba amekuja leo, nimekuja kwa sababu mwaka jana nilikuja hapa nikaomba tujenge daraja hapa ya reli hapo. So mimi nilienda nikaamuru shirika ya reli kujenga daraja, na leo nimekuja kufungua daraja hiyo, na vile vile nilichukua nataka kuchukua nafasi hii kujua hali ya maisha kwa watu wetu, na nimepewa unga hapa, nimepewa unga hapa. Najua unga imekuwa shida, bei ya unga imepanda ama sijapanda? Bei ya mafuta imepanda haijapanda? Karo ya shule imepanda haijapanda? Gharama ya maisha imepanda haijapanda? Hiyo ndio sababu nimekuja kwanza kusema poleni sana, najua mnaumia, maisha imekuwa ngumu, chakula hakuna na kazi vile hakuna. Sasa wale mahasa wametoroka, mahasa walitoroka, wamewacha wananchi wanaugua, wana shida mingi zaidi. Ndio sababu
Juzi tulisema mpaka gharama ya maisha irudi chini. Tumesema yale masubsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ya kupunguza gharama ya maisha mpaka yarudishwe, sio? Kwa hivyo tumeambiwa kwamba halo, juzi gharama ya maisha mpaka irudishwe chini ndani ya siku 14. Leo imebaki siku 12. Tuelewana vizuri? Maana yake tumesema wananchi hawezi kuumia, na kuna wengine wameshika hatamu ya serikali na wanapumzika tu. Tunaelewana vizuri? Nyinyi mnajua yale yamefanyika. Wale ambao wako katika mamlaka ni wezi, ni wezi, waliiba ushindi wetu. Sisi tuliambia wananchi wa Kenya, tukishika serikali bei ya maisha itarudi chini. Tulisema watoto wanasoma bure, hakuna kulipa karo, na tutapatia wananchi vile vile wale maskini nguruwe sita. Tuelewane vizuri? Tuelewane vizuri? Sasa ushindi wetu iliibiwa. Juzi mliona jamaa amepiga firimbi, whistleblower, whistleblower, na akatoa ukweli mtupu. Jana mliona Bwana Ruto servers hajafunguliwa, walikataa katika mahakama kufungua server. Sasa tumwambia hao vile vile server mpaka ifunguliwe ndani ya siku 14. Tunaona vizuri? Ili ukweli ujulikane. Wao walipata kura 5,900,000. Mimi na Mama Martha Karua tulipata kura 8,100,000.
Hiyo ndio ukweli mtupu, ukweli mtupu. Tumesema sava ifunguliwe, ikaguliwe, ukweli itoke julikane. Hamuwezi kuwa mmeiba ushindi na mnakaa juu ya Wakenya na mnatesa Wakenya. Wakenya wanakuwa na shida mingi zaidi. Tumesema hii mambo ya Kenya kwisha ikwishe. Mnakubaliana na sisi?
Niko njaa hata siwezi karanga, oe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama.
Maovu yakitendeka, sitasimama maovu yakitawala. Halo, halo, halo. Baada ya siku 14, leo imebaki 12, firimbi itapigwa na mtakuja, mtakuja. Wangapi mtakuja? Nione mkono, nione mkono, nione mkono. Sasa haturudi nyuma, sawa sawa, na msitishwe na mtu yeyote. Yale yote ambayo sisi tutafanya ni halali. Kubali wa Kenya kufanya maandamano, kugoma. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Yale yote itakuwa chini ya sheria. Msitishwe vijana, msitishwe, mwe wakamavu, sawa sawa. Sisi mkikuja mtaimba, mtaimba, mtaimba. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke, nipigwe pingu, oh, nipigwe pingu, niwekwe jela, oh, niwekwe jela. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisi tutarudi nyuma. Niko hapa na Mama Martha Wangari Karua.
Niko njaa.